Chama cha Walimu Tanzania CWT, wajibu na haki.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna kwanza kwa heshima kubwa tukukaribishe katika tukio hili la kihistoria la kutatua changamoto za kiutumishi kwa walimu wetu. Wewe na wale mlioambatana nao kwa ujumla tunafurahi kuungana nasi katika tukio hili. Leo ni Jumapili, ni siku za ibada, ni siku za mapumziko, lakini umeona umuhimu wa kuungana na walimu wako. Na walimu hawa, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni wa moto. Nadhani matokeo yetu ya kidato ya darasa la saba na mitihani mingine umeyaona yalivyobadilika, hasa kwa halmashauri ya jiji la Mbeya. Naomba tupige makofi. Wameweza kufanya haya kwa sababu serikali inawajali, lakini serikali imedhamiria kutatua changamoto za walimu kwa umoja wao. Kwa hiyo hii ni hamasa, hii ni psychological settlement ambayo serikali inaifanya kwa walimu wetu. Tunakushukuru sana kwa kuungana nasi asubuhi ya leo na kwa siku ya leo, na niendelee kukuaminisha kwamba walimu hawa wanachapa kazi na matokeo pengine ya tukio hili yataenda kuleta matunda zaidi kwa watoto wetu, kwa Watanzania kwa ujumla. Mbeya tuko salama, Mbeya jiji, na kwa niaba ya halmashauri zingine ambazo zipo hapa, najua sio wote watakaopata nafasi ya kusimama hapa, lakini kwa niaba ya viongozi wenzangu wa chama cha walimu halmashauri ya jiji ya Mbeya, matumaini yetu ni makubwa sana kutokana na kliniki hii. Matokeo yake yatakuwa ni chanya katika utendaji kazi wetu wa shughuli za kila siku za kufundisha. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, niongezee tu kwamba walimu wanafanya kazi kubwa sana, lakini walimu ndio wanaomuumba binadamu baada ya Mungu kumuumba. Kwa hiyo tunaomba serikali iendelee kutuangalia kwa jicho la karibu, kwa sababu mwisho wa siku tukiwapoteza vijana wetu, watoto wetu, tutakuwa na taifa ambalo lina watu ambao si salama kwa maendeleo, kwa ustawi wa taifa letu.